Mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV, karibu tena katika mwendelezo wa somo letu la jana. Jana nilikueleza kuhusiana na makundi mawili ya kwanza, melancholy pamoja na phlegmatic, na tuliwaona kwa upana. Leo nakuelezea tena makundi mawili, la kwanza ni sanguine, lakini wa pili ni choleric. Karibu sana. Kazi yako ni kusubscribe kama bado, ili uendelee kupata taarifa nyingi zinazokuja kutoka hapa Soma Vitabu TV. Sasa karibu nikuelezee makundi haya mawili mengine leo, na tutakuwa tumehitimisha makundi manne katika zile hulka za watu. Sanguine, hawa wana uwezo mdogo kiakili, ni wacheshi sana hawa sanguine, lakini hawa jamaa hawapumziki kuongea, wana maneno mengi. Akiwa katika kundi la watu anaweza kuzungumza asubuhi hata mpaka jioni pasipo kupumzika. Hawa jamaa wanaanika sana mambo yao hadharani. Waigizaji wengi katika jamii zetu wanatoka katika hili kundi, lakini hawa ni watu wanaopenda sana sifa, wanapenda sana kusifiwa. Hata kama akifanya jambo lazima atambulike kwamba amelifanya, na ili waweze kufanya jambo katika jamii inapasa au anatamani apate hamasa au kusifiwa, ndipo apate nguvu ya kufanya kile kitu. Wanapenda kuonekana kwa kila wanalofanya. Wana vipaji vingi, lakini ili vikue mpaka wasifiwe, kama nilivyokuambia. Wana hisia za zimamoto. Mfano, inaweza ikawa imetokea ajali, na ikitokea ajali wao huwa ni wa kwanza kufika na kutoa msaada, lakini anapokuwa anaondoka kwenye lile eneo la tukio na kurudi mahali kwingine, anaweza kusahau kabisa alikuwa kwenye tukio la ajali, na hata kama alikuwa ametumwa kwenda kuleta ripoti, anaweza kusahau kabisa kuchukua ripoti kwa ajili ya yule aliyekuwa amemwagiza. Hawa jamaa ni watu nadhifu sana muda wote. Ni wagumu wa kuelewa, lakini ni wepesi wa kusahau. Sanguine hao. Hao ni vinyonga katika tabia zao, wanashawishika haraka kupokea mambo mapya. Inasemekana kwamba wasichana walio katika kundi hili katika mambo ya mapenzi ni wagumu sana kushawishika kwa sababu ya wingi wao wa maneno na hawawezi kukubali kirahisi. Hawa anasema ni multiple lovers kwa ujumla, ni multiple lovers, yani sio ni kawaida kuwakuta wana mpenzi zaidi ya mmoja. Ehe. Wanakubalika sana katika jamii kwa ucheshi wao. Wengi wao wana karama za kuhubiri katika mambo ya imani. Hawaumii wanapokosewa, wanapokosolewa ama wanaposhindwa jambo. Kwa yeye kama amefanya jambo na akakosolewa, haoni shida, anachukulia kawaida kabisa. Hawa jamaa hawatunzi siri, ni waropokaji sana kwa mambo mengi. Wanapenda kujaribu kila jambo linalokuja mbele yao. Wanaamini wao ndio watu bora kuliko wengine katika jamii. Lakini pia wanapenda sana kusimulia mambo ya wengine. Ukijichanganya ukamsimulia sanguine mambo yako, jua kwamba umeshavujisha siri. Kwa hiyo kuwa makini sana na rafiki yako uliye naye kama ni sanguine. Hawa jamani wavivu sana eh? Wanapenda sana starehe na kuhudumiwa. Wanapenda kusoma na kusikiliza vitu ambavyo havina uchambuzi wa kina. Kwa hiyo wao ni watu wa rasharasha, mambo yao wanayafanya partial. Sasa hao walikuwa ni sanguine. Kundi lingine ninalomaliza nalo ni choleric. Choleric hawa wana uwezo wa kawaida pia wa akili. Hawa ni wakali na wakaidi, hawana huruma wala unyenyekevu, hawapendi kudharauliwa au kuonewa. Choleric wanapenda kutawala wenzao na wana karama za utawala, yaani hawa kwa asili ni watawala. Hawa ni hawakati tamaa kirahisi, wanapenda kutawala wenzao muda wote, kama tulivyosema, wanajiamini kupita kiasi. Choleric hawa ni matajiri sana, ni majasiri sana, hawana uoga, ni madikteta. Watu wa kundi hili wana nguvu nyingi sana, lakini Hawapendi kabisa kupingwa ama kukosolewa wanapokuwa wanazungumza jambo fulani. Akisema yeye anatamani iwe hivyo hivyo. Ni watu wa kulipiza visasi, watu wa vitendo kuliko maneno. Hawa ni waonevu, eh? Ni waonevu, wababe na wanapenda sana dhuluma. Wanalazimisha mambo hata kama hayawezekani. Kwa hiyo kama ni kiongozi na anaona kuna jambo fulani anaweza kulifanya, basi atalazimisha, haijalishi atawaumiza akina nani, lakini ili mradi jambo hilo amelifanikisha. Wanalazimisha mambo hata kama hayawezekani. Viongozi wengi wazuri na wenye mafanikio wametoka katika kundi hili. Katika tafiti zilizofanywa, wanatumiwa sana kuzuia ghasia na maasi yanapokuwa yanatokea mahali fulani. Hawajui kubembeleza hawa jamaa, hawacheki ovyo ovyo, na inasemekana matajiri wengi na watu wengi wenye mafanikio makubwa, watu wenye uthubutu mkubwa wametoka katika kundi hili la choleric. Hawapendi suluhu na mapatano. Wao kuwa na mabifu wao sio shida tena, wanafurahia kuwa katika hiyo hali, wanafurahia mazingira ya dhiki na shida, lakini mwisho kabisa wanapenda kufanya mambo ya kihistoria ili kukumbukwa. Hao ni choleric. Mpenzi mtazamaji wangu, kuanzia kundi la kwanza la melancholy, phlegmatic, sanguine pamoja na choleric, bila shaka unaweza ukajigundua sasa wewe unasimama katika kundi gani. Lakini habari ni hii, mtu mmoja hawezi akasimama katika kundi moja kwa 100%. Inawezekana una sifa za sanguine ukachanganya na za melancholy, kwa hiyo utajipima wewe mwenyewe, lakini angalau mtu mmoja anaweza kuwa na makundi mawili aliyodominate. Kwa hiyo jipime na ujue namna gani unaweza kuishi na watu wanaokuzunguka katika jamii. Kama unaishi na melancholy, unajua ni mpole, ni mnyenyekevu, hapendi vurugu, basi utajua namna ya kuishi naye. Haya makundi yakusaidie ili kufanikisha mambo fulani katika maisha yako. Endelea kutufuatilia ili uzidi kunufaika na mambo mazuri yanayokuja kutoka Soma Vitabu TV. Amen.